Jina langu ni Mchungaji Stanley Mndasha, ni chaplain wa chuo cha The United African University of Tanzania, na hili jengo ni jengo maalum sana kwetu kwa sababu chuo chetu ni chuo cha Kikristo japo kinatoa program za secular. Program tunazotoa hapa ni Bachelor of Business Administration na the Computer Engineering and Information Technology. Kwa nini tumeanza na jengo la ibada? Tumeanza na jengo la ibada kwanza ni kwa ajili ya kumuazimisha Mungu, kuhakikisha kwamba yeye ndiyo kila kitu na pasipo yeye sisi hatuwezi chochote. Ukisoma kitabu cha Mwanzo mlango ule wa kwanza mstari wa kwanza inasema hapo hapo mwanzo Mungu. Ina maana kwamba kabla hujafanya jambo lolote Mungu kwanza. So tuliona ni muhimu kabla hatujafanya chochote kujenga majengo makubwa ya program za chuo na nini, tuanze na Mungu alafu vitu vingine vitafuata. Na siku ya leo ni ya muhimu sana kwetu kwa sababu tunatimiza miaka 10 kutoka chuo hiki kianze. Sasa ufunguzi wa hili jengo umechangiwa na makanisa mbalimbali kutoka Korea na Watanzania baadhi, na wako hapa leo. Tunao wageni almost 27 kutoka Korea ambao ni kanisa mama ambao limechangia kwa ajili ya kuanzisha na ujenzi wa jengo hili. Wetu ni mkubwa, mchango wetu ni mkubwa kwa maana mbili kubwa. Ya kwanza, kila siku ya Jumatano wafanyakazi na wanafunzi wote wa chuo hukutana mahali pamoja kwa ibada. Ukimwelimisha mtu habari za Mungu ni rahisi sana kuachana na habari za ukatili wa kijinsia. So wanafunzi, wafanyakazi, maprofesa na kila anayefanya kazi chuoni hapa huwa tunakuwa na ibada maalum siku za Jumatano kuanzia saa 5 mpaka saa 6, na hii ni compulsory. Na hii inasaidia kuwajengea watu hofu ya Mungu. Unapokuwa na hofu ya Mungu ni rahisi ukaacha mambo ya ukatili wa kijinsia na vitu vingine ambavyo jamii inavikataza kwa nguvu zote. Na sisi kwa kupitia Mungu, kwa kupitia mahubiri, kwa kupitia maombi, kwa kukaa pamoja na wanafunzi wetu, inatusaidia kupeleka neno la Mungu ndani yao, kuweka hofu ya Mungu ndani yao ambayo inawasaidia kupingana na mambo ya ukatili wa kijinsia. Aliyesimama kuzungumza hapa mwanzoni alizungumza kwa kifupi kwamba alikuwa anaelezea kwanza umuhimu wa hili jengo. Kwa nini tumekuwa na jengo hili na ni kwa nini siku ya leo ni ya muhimu zaidi kwetu. Umuhimu wake ni ule ambao nimeuzungumza mwanzoni kwamba pasipo Mungu hatuwezi tukafanya chochote. Na tumeona tuanze na Mungu kwanza, alafu vitu vingine vifuate. Na leo ndio ufunguzi rasmi, na hili ndio jengo letu la kwanza kubwa kwa ajili ya kukiadhimisha chuo miaka 10 ya uanzishwaji wake, lakini kuweza kuona umuhimu kwamba Mungu lazima apewe kipaumbele katika mambo yote tutakayokuwa tukiyafanya.
Professor Ho Chan Hwang, the Vice Chancellor of UAUT, this campus. This is the new building, JCC, Jesus Cornerstone Chapel. We have prayed for a long time to have this such a beautiful building. But finally, today, we have a dedication time to God. So why is it important to our community? Because this is the center of spiritual community. Also, this building will be used for the multi-purpose. So we'll use this building for the community activity and sports and big classes and worship service, of course. So this will be used in many ways. But above all, we want to glorify God through this building, and it will be the center.
Kwa majina naitwa Dr. Nelson Amar Rahul, ni mkuu wa kitengo cha College of Business Administration kwenye chuo cha Umoja wa Mataifa Tanzania, ama the United African University of Tanzania. Mimi kama mkuu wa kitengo nataka kuzungumzia elimu inayotolewa kwenye chuo hiki. Chuo hiki tunatoa elimu ya biashara na pamoja na elimu ya teknolojia, hususan kwenye upande wa computer engineering. Kwa upande wa biashara tuna specialization tatu ambazo ni marketing, tuna accounting and finance, lakini pia vile vile tuna human resource management. Kwa hiyo wanafunzi wetu wanachojifunza katika upande wa biashara ni kwamba wanafunguliwa milango ya kuiona dunia ya biashara jinsi inavyoenda na jinsi gani watakavyoingia kwenye ushindani wa kibiashara uliopo sasa hivi hapa Tanzania na pia duniani. Lakini kwenye upande wa teknolojia tuna wabobezi hususan kutoka Korea na mataifa mbalimbali ambao wanahakikisha kwamba wanafunzi wetu wanaotoka kwenye kitivo cha teknolojia wanakuwa ni wabobevu na wameiva vizuri. Lakini mbali na hapo, kama unavyoona leo tunazindua jengo letu ambalo ni kanisa. Jengo hili linaonesha kwamba chuo hiki pia wanafunzi wanapata dini, sio kusoma tu, lakini wanapata Mungu. Neno la Mungu linapitishwa ndani yao ili kuwatengenezea kuwa na nidhamu ya uoga ama ya uadilifu katika utendaji wao wa kila siku. Dini ya Kikristo, lakini chuo hiki pia kichagui dini. Lakini kwa kuwa wamiliki ama waanzilishaji ni wenye maono ya Kikristo, basi wanafunzi wengi wanaofaidi ama dini inayotolewa hapa ni dini ya Kikristo. Kuna taekwondo ambazo hizo ni ziada, lakini pia kuna program tofauti tofauti ambazo tunawaequip wanafunzi wetu ili wawe bora zaidi. Isitoshe pia chuo hiki kinatoa scholarship kwa wanafunzi wale wenye uhitaji, lakini pia wanafunzi ambao wana matokeo bora huwa wanatoa scholarship. Aidha, mwanafunzi atakayefaulu na GPA ambayo ni nzuri atachukuliwa kutoka hapa Tanzania kwenda kusoma masters nje ya nchi, hususan nchi kama Korea. Lakini pia humu humu ndani kuna scholarship ambayo mwanafunzi akifanya vizuri semester hii, kwa mfano semester ya kwanza amefanya vizuri, basi mwanafunzi yule anawekwa kwenye program ya scholarship. Semester inayofuata anapigwa scholarship, anapewa scholarship, mambo mengine anaendelea kusoma bila wasiwasi.
Missionary Hong Shin-ok, she was very, very precious lady because she loved this country a lot. She could live in America or in Korea without problem, but she refused to have a peaceful life in America or in Korea. But she just wanted to come back here, and she loved the children so much. She loved the young people so much. So she just shared her everything. Like students or staffs, they asked her money, and then she didn't refuse them, and she just gave them a lot of money. And the UAUT, we had a lot of problem with financially, but she was a lot of help.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.